Na kufuata na wewe utoke umepona. Naona hata kuna kitu cha ajabu sana kwa huyo binti huyo. Huyo aliyovaa nani? Huyo nyuma huyo njoo. Kuna pepo la mauti. Yaani ingekuwa inatengeneza, angekuwa anaanguka kama kifafa huyo. Amekuja na nani? Kama kifafa huyo. Huyu. Unaitwa nani?
Leila.
Leila nani?
Hassan.
Hassan. Huyu ana tatizo la kuwa anadondoka. Leo mara ngapi hapa? Mara ngapi kufika hapa leo?
Ya kwanza.
Ha? Mara ya kwanza. Sasa simjui, ndo nakaona hapa. Njoo hapa. Sasa tukikaondolea haka hiyo pepo. Na ndio maana Mungu nao mhubiri na hubiri Mungu asiyokuwa na dini, asiyokuwa na ukabila, asiyokuwa na urangi, anaangalia moyo wa mwanadamu. Na huyo ndio namhubiri. Na hiyo ndio namuelezea kwamba kwa matendo mema tutafanikiwa. Oh, kanisa gani hiyo? Hamna Bwana, hamna Mungu. Unakuta hapo unatulia. Ukitulia unaambia kwamba kwa matendo tutafanikiwa. Kwa imani tutakwenda. Na ili ufanikiwe vyema na kanisa nzuri ni ile inayokufundisha. Unafundishwa kwamba baraka za Bwana ziko kwenye kubadilika, ziko kwenye matendo mema, ziko kwenye utulivu, ziko kwenye lugha njema, ziko kwenye imani. Ukibadilika, ukatembea kwa imani, ukabadilisha matendo yako, utainuliwa na hakuna mchawi atakayezuia. Amina. Mama, huyu ni mwanao wangapi? Wa kwanza. Unahitaji mtoto?
Ndio.
Miaka mingapi?
Miaka mingi sana, na miaka 13.
Miaka 13.
Ndio.
Unahitaji mtoto?
Naam.
Ndio. Na aka ndo ka kwanza.
Ndio.
Tupate kadogo kake.
Ndio.
Njoo mama. Na aka kenyewe ka kwanza kalikuwa kanaanguka.
Ndio.
Au Alikuwa na shida gani?
Ndio. Alikuwa anaanguka na mimi mwenyewe mwili unakufa ganzi, period yangu imekata karibia mwaka mzima sioni.
Wewe?
Ndio.
Period mwaka mzima.
Ndio.
Haujaonaga?
Sijaona.
Haujaona mwezi?
Sijaona.
Wala jua.
Wala jua.
Sasa leo nataka ukalione jua leo. Mkweli kama huyu unapenda. Ana mwaka mzima hajaona nini? Mwezi, jua. Nikiomba sasa hivi nikafungua aone, hasara kwa nani? Au aone hapa hapa. Hapa hapa ngoma ionekane eti. Hapa hapa. Bwana ninafungua kwa jina lako, kilichokuwa kimefungwa kinachofunguliwa duniani na kwako kinafunguliwa. Nafungua tayari. Haya mama, wafate hawa na mwenyeji wao sasa wepo hata nani? Haya dokta ni, mama dokta nendeni. Haya. Binti nendeni. Muniletee majibu wote niliowaagiza. Hawa si wenzao, wamekuja naye hawa, wanamjua. Sasa nilio wewe unaenda wapi? Hauyawezi huko. Wewe rudi. Njoo, una miaka mingapi? 17. Kakae mama. Kakae. Kakae, hayo ni ya wakubwa. Hebu achilia kidogo. Naona damu. Hivyo hivyo mwaka mmoja shetani amefunga, mapepo yamefunga. Mengine nikikwambia uchawi upo, mizimu ipo, mashetani yapo, kubali na umtii Mungu na unyenyekee, Atutoe kwenye haya majanga ya nguvu za giza. Ameliona jua, wewe unatoka hapa, baraka ni zako. Glory. Binti simama, simama binti yangu. Mama, sasa ulichokiona wewe ulikuwa utegemei kama utakiona. Ulikuwa unategemea?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Sasa umepona.
Amina.
Binti yako ninatangaza kuanzia sasa hivi hautaona ameanguka tena.
Amen.
Atulie na yeye bahati nzuri yuko hapa, kameshajua kanajitambua, ni kakubwa, kameona kilichofanyika hapa, umepona.
Amen.
Huyu atakuwa ni mashahidi.
Amen.
Atazungumza mbele za watu na mbele za Bwana.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Itikia sasa. Unaitwa nani?
Leila.
Leila nani?
Leila Hassan.
Umekuja na nani hapa?
Na mamangu.
Na mamako.
Ndio.
Yuko wapi mama?
Yule pale.
Yule pale. Una miaka mingapi?
13.
13.
Ndio.
Oho.
Yes.
Umecheka. Umepona.
Asante.
Ulikuwa unadondoka?
Ndio.
Ukiwa hata nyumbani au hata shuleni au wapi?
Shuleni tangu la 4.
Tangu ukiwa la 4.
Ndio.
Unadondokaga mpaka leo?
Hapana. Nikiwa la 6.
Au ukiwa la 6.
Ndio.
Tangu la 6. Darasa la 6 anaangukaga tu. Leo tumefunga. Amina, kakae binti.